Kauli hiyo imetolewa na mratibu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi mkoani Geita, Daudi Mhagama, katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi ambayo kimkoa yamefanyika katika wilaya Mbogwe, huku akisema miongoni mwa changamoto katika sekta hizo ni malimbikizo ya mishahara, kutofuata viwango vipya vya kima cha mshahara na kutowasilisha michango kwenye mifuko ya jamii.
Kuwepo kwa makampuni binafsi ambayo mpaka sasa yameshindwa kutekeleza kulipa mishahara kwa kufuata viwango vipya vya kima cha chini cha mshahara wa sekta binafsi. Baadhi ya watumishi waajiriwa wapya kucheleweshewa malipo ya fedha za kujikimu mara baada ya kuripoti kwenye vituo vyao vya kazi.
Mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga amesema bado watumishi wengi wanakabiliwa na changamoto na kuahidi kuwasemea bungeni, huku mkuu wa wilaya hiyo Sakina Mohamedi akipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kupunguza changamoto.
Hamna nyumba za kuishi, wilaya bado mpya. Na mimi nimeshakaa na Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu na wameniahidi kwenye bajeti hii. Mkisikia nimesema ndiyo, mjue tunaenda kufanya kitu kizuri, mtapata na sehemu ya kukaa.
Au katika mkoa au wilaya au maendeleo yoyote ya ujenzi, elimu, afya, jambo lolote lazima anahusika mfanyakazi. Kwa hiyo tunaona ni namna gani mfanyakazi anakuwa bora katika kuleta tija.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela akiwa kwenye maadhimisho hayo amekiri kuwepo kwa changamoto hizo na kuahidi kuzifanyia kazi.
Kama wako waajiri wa namna ile, tuleteni taarifa pia tuhangaike nao. Haiwezekani kuendelea kuwanyonya wafanyakazi. Sheria imeelekeza kima cha chini cha mfanyakazi kitaanzia na kiasi kadhaa. Wewe unataka uajiri mtu, uwezo hauna. Kama hauna uwezo wa kumlipa, hiyo kazi kaifanye mwenyewe.
Kutoka wilayani Mbogwe mkoani Geita, mimi ni Mrisho Sadik.